Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Dottobiteko amesema umefika wakati wa serikali na taasisi na mashirika kutambua, kuthamini na kutumia tafiti za wanasayansi wa ndani ya nchi ili kutatua changamoto zilizopo. Daktari Biteko amesema hayo leo Disemba 2, 2024 wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kufungua kongamano la 9 la sayansi, teknolojia, ubunifu na maonesho linaloendelea jijini Dar es Salaam. Amesema wanasayansi nchini wanafanya kazi nzuri na kubwa ya kutafuta suluhu ya matatizo mbalimbali katika jamii, lakini kazi zao zinatambuliwa zaidi nje ya nchi kuliko zinavyotambuliwa nchini, jambo ambalo linaweza kuwavunja moyo. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Sasa serikali imefanya mambo mengi haya, na kwa kweli Mheshimiwa Waziri wa Elimu, mimi nilivyokuwa nimekaa pale nimekwambia, nataka nirudie hapa kukupongeza sana wewe na katibu mkuu wako na wizara yenu kwa ujumla. Kama kuna ajenda ambayo mmeipa msukumo mkubwa mkubwa ni ajenda ya sayansi kwenye nchi yetu, hasa kwenye eneo la ubunifu na utafiti. Taifa lolote lisilofanya utafiti, kila litakacholetewa litabeba na kukiamini. Lakini utafiti utatufanya tujue majibu ya tatizo tulilonalo hata kabla tatizo hilo halijatokea, na hata likitokea tutakuwa na majibu tayari. Kwa hiyo halitakuwa tatizo, itakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Mheshimiwa Waziri, mimi nakumbuka mwaliko huu nadhani ni watatu kutoka kwenye dawati lako wa kunialika kuja kushiriki kwenye mikutano ya kisayansi. Nataka niipongeze sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuipa msukumo mkubwa sayansi kama nyenzo ya kutatua matatizo tulionayo. Matatizo tulionayo yatatatuliwa kwa kutumia sayansi na tafiti za kina ambazo wataalamu wetu wamezifanya. Kwa napita kwenye mabanda pale, nimeona watu ambao wameamua kufanya utafiti hata muhogo, ili tuwe na tija, tuwe na mbegu ya namna gani wanazalisha kwa ajili ya wakulima wetu maskini walioko vijijini. Nataka nitoe wito kwetu wote tuliokuja hapa, tutumie kongamano hili kujadili suluhu za matatizo tulionayo, na kamwe tusijione duni wala wadogo. Hata walio wakubwa walianza hivi kwa kupewa nafasi. Nimefurahi kuona kuna wabunifu kadhaa waliofanya kwenye mambo ya mita prepaid, kwenye mradi wa maji na kwenye maeneo mengine. Nataka niwaombe sana tulioko serikalini tuwatumie wanasayansi wetu wa ndani badala ya kuwavunja moyo. Unajua vijana hawa wadogo wakati fulani wamebuni kitu kipya, anatokea mtu mmoja yeye hajawahi kubuni hata tundu la sindano, yeye kazi yake ni kukosoa badala ya kuwatia moyo. Tukifanya hivyo hatutapata wanasayansi waliomotishwa, badala yake tutakuwa na taifa la watu ambao wanategemea wanasayansi kutoka nje kwa ajili ya kuwatafuta suluhu ya matatizo yao. Mheshimiwa Waziri, nataka niwatie moyo kupitia kongamano hili kuwa serikali itaendelea kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali na kuweza kuwatia moyo na kutambua mchango mkubwa wa watu ambao wana support ama wanaunga mkono juhudi za wanasayansi na watafiti. Naomba nikiri kuwa bado tunazo changamoto kadhaa na kasi ya ukuaji wetu katika sayansi na teknolojia. Bado tunahitaji kuweka nguvu kubwa ili ukuaji wake uendane sambamba na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa mkakati itakayoendelea kuibuliwa kupitia makongamano kama haya itaendelea kutusaidia kama taifa kukuza na kuendeleza sayansi na teknolojia na ubunifu na kuwapa fursa watafiti wetu kututafutia majibu ya changamoto tulizonazo.
Kama ulivyoona mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vijana wamebuni vitu mbalimbali. Wamefika mahali ambapo wanahitaji kuviingiza sokoni, lakini wanahitaji msukumo tu wa mtaji. Kwa hiyo leo tunazindua mfuko huu ambao utatusaidia kuwasaidia tusio tunaonyesha kitu kile kile mwaka nenda mwaka rudi, tunaonyesha bunifu lakini haziingii kwenye masoko. Na mfuko huu umepata fedha kutoka kwenye mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation. Na namshukuru tena ndugu yetu Bekele kwa jitihada hizi, na napenda kueleza kwamba tunaendelea mazungumzo na mabenki mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanaweka guarantee kwenye mfuko huu, kwa sababu utakuwa ni revolving fund. Umegundua mita ya maji kama ile inaonekana ni commercially viable, Utasaidiwa uzalishe mita za maji hizo, uuze, fedha zirudi ili mwingine apate fedha hizo. Nafurahi kusema kwamba CRDB wameonyesha mwelekeo mzuri kwamba huenda tayari tukaingia nao mkataba na mabenki mengine tutazungumza nao, na baadhi ya wadau tuliozungumza nao ambao wanataka kujiunga wakawa wanasema kwani msiite mfuko huu uitwe Samia Fund? Sasa nadhani tukiita Samia Fund hata nikigonga kwa Mwigulu mlango utafunga haraka sana. Kwa hiyo nadhani sisi tumekubaliana tuite Samia Fund kuhakikisha kwamba unakuwa sustainable. Na hiyo tunafanya hivyo kimkakati vile vile. Kwa hiyo nakuomba uzindue Samia Fund, Mheshimiwa mgeni rasmi. Pili, tutaomba utoe hundi kwa watafiti, kwa fedha za watafiti, nadhani watafiti 19 ambao watakuwa wanafanya tafiti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Ni jumla ya shilingi bilioni 6.3. Na fedha hizi ni ufadhili kabisa, grant kutoka kwa marafiki zetu serikali na watu wa Norway. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi na uko hapa kuungana na sisi. Kwa hiyo zitasukuma utafiti katika maeneo ya tabia nchi hapa nchini na tunazihitaji sana kwa sababu hiyo, na kama alivyosema Dr. Amos Nungu, tuna mazungumzo na wafadhili wengine ambao pengine watatusaidia kusukuma jambo hili.
Ambapo serikali kupitia COSTECH imefanikiwa kuanzisha mifumo madhubuti ya kusimamia na kuendeleza utafiti na ubunifu hapa nchini. Na Mheshimiwa, niseme wazi, pamoja na kwamba hatujafanya mashindanisho, lakini kusini mwa jangwa la Sahara, tukimwondoa Afrika Kusini, baadhi ya nchi wanakuja kujifunza kwetu mifumo ya utafiti na ubunifu tulionayo. Mifumo hii imeimarishwa kupitia miongozo ya kitaifa ikiwemo utoaji wa ruzuku za utafiti na ubunifu, uanzishwaji na usimamizi wa vigoda vya utafiti na vituo vya umahiri. Tuna miongozo ya uanzishwaji na uendeleshaji wa kamati za kisekta za kusimamia maadili ya utafiti nchini, pia maendeleo ya kitaaluma kwa wahitimu shahada ya uzamivu na mwongozo wa utoaji wa vibali vya utafiti nchini. Tuna mwongozo wa kitaifa wa kutambua na kuendeleza ugunduzi, ubunifu na maarifa asilia na mwongozo wa kuanzisha na kuendeleza kongano bunifu. COSTECH pia imeweza kutoa wastani wa vibali vya utafiti zaidi ya 1000 kwa mwaka. Hizi ni tafiti zenye ushiriki wa watafiti kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nitamke kwanza kwamba kwa tafiti za elimu ya juu, vibali vya utafiti kwa wanafunzi vitatolewa na makamu mkuu wa chuo kwa niaba ya tume. Tumefanya makusudi hivyo kupunguza huo mlolongo wa kufikia kutoa vibali. COSTECH pia inashirikiana na kamati za kisekta kuhakikisha utafiti unafanyika kwa kufuata kanuni za kitaifa na kimataifa, ikiwemo masuala ya faragha, haki za wanyama na maadili ya kijamii. Miongozo hii imerahisisha kazi ya uratibu wa tafiti, usimamizi wa ugunduzi na ubunifu na uwepo wa mazingira yanayowezesha maendeleo ya maarifa na teknolojia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji wa serikali katika kugharamia utafiti na ubunifu umeleta mafanikio makubwa ambapo hata wadau wa maendeleo wanaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa mfano, tukiangalia mwaka huu wa fedha tulionao sasa hivi, kupitia mfuko wetu wa taifa wa uendelezaji wa sayansi na teknolojia MTUSATE, tumepokea mpaka sasa hivi fedha toka Norway ambayo balozi kasema, lakini pia mwezi wa 12 huu tunategemea kupokea pesa zingine kutoka Sweden specifically kwa ajili ya kufadhili utafiti wa mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni nyongeza ya fedha za serikali iliyotengwa kwenye bajeti kwa ajili ya utafiti na ubunifu. Baadhi ya maeneo ya mifano ambayo tume imefadhili tafiti na kuleta matokeo chanya ni uhawilishaji wa teknolojia za kilimo kupitia mradi wake wa jukwaa la bioteknolojia OFAB, hasa mbegu bora za mazao ya migomba, mihogo, viazi lishe na mahindi, ambayo teknolojia ya kisasa hii zinanufaisha wananchi katika mikoa ya Mara, Geita, Kagera, Dodoma, Tabora na Mtwara. Lakini pia kuanzishwa kwa maabara ya makaa ya mawe iliyo pale Tirdo inayotumika kupima na kutoa taarifa sahihi juu ya ubora wa makaa ya mawe nchini.
Hivyo kupunguza utegemezi wa kuagiza makaa kutoka nje ya nchi.